Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Kwa bahati mzuri nimekutana na Sheikh Issa ambaye yeye ni mmoja katika wanaogombea kiti cha ugavana kule Lamu. Napenda tu kama vile wanavyopenda watazamaji wapendwa, hususan wa kutoka Lamu, kujua je, ndugu yetu Sheikh Issa akiingia katika kiti hiki ni mambo gani ya mwanzo mwanzo ambayo ni muhimu ambayo atayapa kipaumbele katika mji wa Lamu ili aweze kuijenga Lamu kwa jumla? Je,
Alhamdulillah, mwanzo nina furaha kukutana na wewe na nafurahia zaidi kuwa una watu ambao wanatizama channel yako ambao wako Lamu. Watoto wa Lamu wajua kuwa kuna shida kubwa mwanzo kwa upande wa health system zote, matibabu, hospitali ukienda hakuna madawa. Ukitaka kufanya test yoyote waelekezwa private hospitals. Na pia ile wahudumu, services sio vile inavyotakikana. Kwa hivyo jambo la kwanza, Mungu akitupa ushindi, tutashughulikia masuala ya afya, tuboreshe hospitali, tuhakikishe hospitali zina madawa, tuhakikishe kuna wauguzi wa kutosha. Ni hivi majuzi tu nilitembelea eneo la Ishakani ambayo iko karibu na mpaka wetu na Somalia, na ilikuwa ni masikitiko kusikia vile wananchi kule walilalama. Mimi nilikuwa niliwajengea dispensary, nikaweka muuguzi, nikawekea madawa na ikawa ni hospitali. Lakini kwa bahati hii, saa hii tatizo hiyo hospitali imefungwa, wale wauguzi waliondoshwa, hakuna madawa, na watu wa Ishakani wakitaka usaidizi ubidi waende Kiunga, na kutoka Ishakani mpaka Kiunga ni mwendo wa karibu kilomita 9, na saa hii barabara imefungwa, ni lazima wasafiri kwa bahari. Kwa hivyo ni mateso makubwa kwa watu wetu kule.
Afwan kwa kukatiliza, labda kwa upande wa masala ya port, kwa sababu tumeona kuwa ni vijana wengi katika eneo la pwani kwa jumla wanalilia ukosefu wa kazi, na hivi sasa tunaona alhamdulillah, poti iko tayari, na tunaona bado hatujaona kuwa vijana wetu wameweza kufaidika yani kisawasawa katika kupitia poti kama ile. Je, umejipanga vipi kuweza kuwatetea vijana wetu katika eneo la Lamu kuhusu masala ya poti?
Wajua kiongozi kazi yake kubwa, kwa kizungu ni kusema ni to create an enabling environment. Port kweli iko, lakini harakati katika ile port ile bado hazijakuwa za kuridhisha. Ufahamu kwa mara nyingi meli ikija bandarini, kitu cha kwanza inahitajia ni maji, na saa hii watu wa Mokowe wenyewe hawana maji ya kunywa. Kwa hivyo hatuna maji hata kupeana ama kuuzia hizo meli. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kushughulikia hili jambo la muhimu la maji, kuwe na maji Mokowe, watu wa Mokowe wapate, na port pia ipate maji. Na kwa bahati mbaya kule ukichimba chini maji ni ya chumvi. Kwa hivyo tunahitajika kuwa na desalination plant kubwa ya kusafisha maji ya chumvi, kuyafanya maji ambayo tunaweza kutumia. Pili, ni lazima tutafute wawekezaji. Kazi tu isiwe ni ya KPA kuandika wafanyaji kazi, lakini kazi pia itokane na makampuni ambayo yaje pale waanzishe viwanda ili kupatikana nafasi za kazi. Kwa hivyo itakuwa ni kazi yangu na ni jukumu langu kuhakikisha kuwa wawekezaji waje kwa poti ya Lamu, waanzishe viwanda pale, hata kama ni kuwapa ardhi bure niwapatie kwa mkataba kuwa 70% wale watakaofanya kazi katika kampuni zile wawe ni wa vijana na wasichana kutoka Lamu.
Ni jambo ambalo halina mjadala kuwa Eneo letu la pwani sana sana wameweza kujijenga kupitia uvuvi na mikoko, na tunaona kuwa jambo kama hili mara nyingi huwa likiwasumbua wananchi kupitia serikali, mara mikoko yafungwa, mara uvuvi umewekewa masharti makubwa kiasi kwamba yule mvuvi yeye mwenyewe maskini hana uwezo, atafuta hao samaki auze, ndo aambiwa bado lazima ufanye hii na hii na hii, na akiangalia yeye ni maskini hawezi kuyafuata hayo masharti. Labda pia utaweza kuwasaidia vipi wananchi wetu wa Lamu kupitia masala haya?
Mwanzo ni jukumu la yule kiongozi, awe ni gavana na viongozi. Kuna viongozi wa tabaka mbalimbali, vyeo mbalimbali katika kaunti ya Lamu. Kuna wabunge, kuna maseneta, na ni la muhimu wale mwanzo viongozi waungane, waongee kwa sauti moja, hili tatizo linalowakumba wavuvi wetu waweze kushurutisha serikali ilegeze ile mikazo ambayo imewawekea wavuvi wetu. Lakini vile vile utakofahamu kuwa kuna hii mambo ya blue economy, kuna pesa nyingi ambazo zimewekezwa katika uchumi unaopatikana kutokana na bahari. Ni hivi majuzi tu nilikuwa maeneo ya Mokowe nikakutana na vijana, walikuwa karibu vijana 7 ambao wameanzisha mradi wa kuweka kaa ama crabs kwenye makeji ya chuma. Na unajua hii chakula cha bahari au kaa, malobster au tuwaita kamba mwenye, wale kamba wadogo, hawa wana bei ya juu, na hii blue economy inawekeza. Kwa hivyo ni jukumu la serikali ya kaunti kuwasaidia vijana, na vijana ni wengi, tuwapatie kazi, tuwafundishe ile namna ya kufanya. Na ukiwa na hizo kaa na lobster na kamba, utaona tutaweza kuwapatia ama kuwainua kiuchumi vijana wengi waweze kujisimamia katika maisha yao.
Nimeshukuru sana kupambana na Sheikh wetu Sheikh Issa, kwa sababu najua Lamu ikiinuka ndio kuinuka sisi, Lamu kusimama ndio kusimama sisi. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie wagombeaji wetu kama hawa, awafaulishe na waweze kutekeleza au kutimiza zile ndoto zao za kuweza kuiinua jamii katika eneo la Lamu. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.